Bana, meneja wa Simba Sports Club Dimitar Pantev amekwisha kuwasili katika ardhi ya Tanzania. Mwamba GB 64 naona kama amefurahi kweli kweli. Kwema ndugu yangu?
E bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Ah, mimi niko vizuri yani.
Bana.
Niko vizuri na hapa tattoo yani mwili unawasha yani nishapiga piga matattoo mwilini humu.
Unamwiga meneja. Meneja ana balaa.
Meneja ana hatari yani full tattoo.
Na nimemsikia msemaji Ahmed Ali anakuambia kwamba naye anakwenda kupiga tattoo.
Wana Simba wengi tutapiga tattoo msimu huu. Na uzuri wa tattoo za sasa hivi sio kile za kizamani. Tattoo za sasa hivi unachora, umeelewa, una uwezo wa kuzifuta, ukatafuta mchoro mwingine ukaweka, ndo tattoo za sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi wana Simba usishangae uwanja mzima ukatukuta tuna matattoo.
Wote.
Wote tunapiga matattoo sasa hivi.
Wewe unapiga tattoo ya nini? Mnyama au?
Mimi napiga tattoo ya mnyama. Napiga tattoo ya mnyama.
Wanasema maneno mengi kweli mtandaoni mara baada ya aliyekuwa kocha wa Gaborone kutambulishwa kama meneja wa Simba Sports Club. Maneno yamekuwa ni mengi kwamba hana sifa ya kuwa kocha mkuu. Bila shaka umekutana na hiyo jambo. Una nini cha kuzungumza katika hili?
Unajua kuna vitu vingine mimi ndio maana kila siku nawaambia no data no right to speak, si ndio eh? Alafu unatakiwa uwe mtu wa kujiongeza. Sasa kuna vitu vinatakiwa visikuumize kichwa. Yaani ukapambana navyo ukapoteza muda wako na nguvu zako na sauti yako ukaikausha kwa sababu ya vitu ambavyo yani vinafikirika na unaweza ukavifanyia upembuzi yakinifu wewe mwenyewe. Yule mwalimu ana sifa sawa ya kukaa weni, ya kuwa head coach, si ndio eh? Ya kukaa kwenye benchi. Mwalimu wa Gaborone kwani alikuwa nani?
Dimitar Pantev. Huyu
Na aliyekaa kwenye benchi alikuwa nani?
huyu.
Sasa si ushamaliza? Si umeelewa? Unajua kinachowazingua hawa neno manager. Wenzetu wanapenda sana kupambana na vitu vyetu alafu baadaye wanavirudia wanaiga. Si umeelewa? Timu ya kwanza kumwita mwenyekiti wake rais ni Simba Sports Club. Adel Lage alikuwa rais wa Simba. Umeelewa eh? Wakaponda ponda, oh mtamwitaje Lage rais sijui nini. Lakini mwisho wa siku si wameiga, engineer sasa hivi anaitwa nani?
Rais wa Yanga.
Kwa hiyo sasa wewe hao unapata na tabu vipi? Sisi ndo waanzilishi wa each and everything katika football ya Tanzania.
Na hili la meneja wa habari na mawasiliano ilianzia
Ndo nakuja kote unaniwahi huko. Tunaanza sasa kwa mwalimu. Umeelewa eh? Ahmed Ally, hawa maafisa habari wote wanaitwaje?
sasa hivi ni meneja. Ila before ilikuwa ni afisa habari.
Walikuwa maafisa habari, si ndio eh? Ahmed Ally alivyoingia Simba alianza kuitwa nani? Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Sasa hivi si washaiga?
Kila
Au hawajaiga? Kila mtu sasa hivi anajiita meneja habari. Kwa hiyo si ni waanzilishi. Kwa hiyo hata hili nina uhakika kocha wa Simba kuitwa meneja. Wataiga tu. Utasikia yule bwana kununa nuna. Inawezekana naye baadaye akaondoka yule, akaletwa mwingine nao akamuta nini meneja, kwa sababu sio wavivu wa kuiga. Mimi ninachowapendea Yanga, wanaponda afu baadaye wanafanya nini? Wanaiga. Hapo watu wanatakiwa wajue utofauti wa meneja na nini na coach. Kocha kazi yake ni kucoach. Yaani anadili na pitch tu na wachezaji. Sio, umeelewa? Lakini unapoambiwa neno manager, manager anadili mpaka na masuala ya usajili. Yaani ana manage. Manager atoka neno management. Ana manage nini? Ana manage benchi la ufundi lote.
kwa maana hiyo meneja ni mkubwa zaidi.
Ni mkubwa zaidi ya coach.
Na majukumu yake ni
Sasa kama mtu akikocha akiitwa manager, meneja mkuu wa timu fulani, akiwa kumbe CV zake zinakuwa ndogo. Sasa nani Arsene Wenger?
meneja.
Elimu yake ni ndogo.
Elimu yake imeshiba.
Haya tuje kocha wetu wa Chelsea sasa hivi. Jose Mourinho. Si manager yule? Lampard si manager yule? Kwa hiyo hao nao vipi, elimu zao ndogo? Wache ushamba. Imefikia muda sasa unatakiwa kwanza udili na masuala yanayokukabili ya kifamilia. Unajua kuna watu wana stress vichwani. Hakuna kitu kibaya kama familia ikikuchanganya. Si umeelewa eh? Kwanza ukiwa na mke, akili yako inatulia ise. Ukiweza kuishi na mke, basi hata akili yako unaweza ukaishi na mtu yoyote duniani. Sasa kama wewe unashindwa kuishi na mke hivi, unaweza ukaishi na nani? Maanake mke ndo anayekuliwaza, Una matatizo nje huko, ukirudi ndani baba kakushika hapa, mama mara kakufanya hivi, kakuwekea maji, kakutengea chakula, mke anakuliwaza. Sasa kama wewe unashindwa kuishi na mke, hivi utaweza kuishi na jamii? Maanake vitu anavyoongea huyu bwana ni mtu ambaye hawezi kuishi na jamii. Lakini tusimlaumu kwa nini hawezi kuishi na jamii, kashindwa kuishi na mke. Sijui umeelewa? Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema alijale kawamuna alnan nisai. Si umeelewa? Mwanaume ndo atakuwa kiongozi wa nani? Wa mwanamke. Sasa kama wewe umeshindwa kumuongoza mke, utamuongoza nani? Who going to manage him? Umeelewa? Sasa mimi mtu kama huyu siwezi tukapigizana sana kelele. Ila wana Simba wanatakiwa wao sasa wachanganue. Wameiona timu yao ilivyocheza na Gaborone. Kocha ametoka Gaborone. Si umeelewa eh? Na sifa za kocha tumeshazitoa. Mpaka tarehe alozaliwa tumeitoa. Timu alizopitia katika safari yake ya ukocha tumeitoa. Umeelewa? Mpaka hapa sasa hivi alipo tumeitoa. Mpaka makombe timu alizowapa tumezitoa. Si umeelewa? Na umeiona timu yako ilivyocheza na Gaborone ambayo ndio timu aliotoka huyu kocha. Hedi kocha alikuwa nani? Sasa kama hana sifa, kaja Simba ndo hana sifa. Alipokuwa Gaborone sifa alikuwa nazo, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu mwana Simba usiumize kichwa. Yaani unashangaa mtu anakupigia simu. Jibi, mbona huyu kocha tumeletewa na sikia eti hana sifa sio za kukaa kwenye benchi la ufundi. I say. Yaani ukiona mtu mpaka anapewa umeneja, maana yake ni kocha. Yaani ni zaidi ya kocha, elimu yake ni kubwa. Hivyo mtu awe na UEFA license A. Hivyo elimu yake iwe sio bora kuliko mtu mwenye license A ya nani ya CAF. Eh? Hivi sasa hivi hapa tukitaka elimu bora, mtoto anapelekwa wapi kusoma?
English media.
English medium?
Watu wanaenda huko.
Au watu wanaenda Ulaya kabisa huko huko kwenda kuifuata elimu, si ndio? Eh? Sasa wewe ndugu yangu, mtu aliyosoma Ulaya kafundishwa na UEFA, UEFA ambao ndio wakubwa wa mpira baada ya kutoka FIFA. Eh? Hivi kweli elimu yake iwe ndogo kuliko elimu inayotolewa Afrika hapa, elimu ya wiki tatu? Yaani elimu mtu aloisoma miaka 4 5, yuko kwenye chuo cha mpira anasomea mpira. Elimu yake iwe ndogo kuliko ile elimu anaenda kuchukua mtu wiki tatu. Kozi tena inaendeshwa hapa hapa, watu wa CAF wanakuja wanaendesha kozi hapa hapa. Kwa hiyo wana Simba wanatakiwa vitu vingine, yani visiwatoe mchezoni, watulie. Watusikilize tunaongea nini. Kwa hiyo unapoambiwa huyu manager wa timu, manager mkuu wa timu. Umeelewa eh? Na coach ni vitu viwili tofauti. Kocha ni mdogo kuliko manager. Manager na maana amebeba vitu vingi. Si umeelewa eh? Alafu kocha yeye ni kocha anadili na pitch. Lakini huyu anadili na vitu vyote, pichi, benchi zima la ufundi, watu wa psychology wako chini yake, ma managing director wako chini yake, wakurugenzi wa ufundi wako chini yake. Yeye ni mkubwa, ina maana ana elimu kubwa kuliko. Si umeelewa? Na ndio maana makocha wengi mtu anapoitwa coach huwa anawekewa mpaka wakurugenzi wa ufundi na nini na nini na watu wengineo. Lakini huyu umeambiwa yeye ndiye mkubwa wa benchi zima la ufundi la nini la Simba. Hata masuala ya usajili manager anahusishwa. Hauwezi ukapita usajili bila kuhusishwa. Na hiyo system tulishaianza, tulishindwa tu kumtangaza bwana nani? Fadlu Davids. Lakini Fadlu Davids ameanza matendo ya umeneja ndani ya Simba.
Kwa maana kuhusika
Ilikuwa muda tu kuhusika kwenye usajili, yule ni manager ndio anahusika. Huwezi ukawa kocha wa kawaida ukahusishwa kwenye usajili. Na ndio maana leo unamuona scout kazi hana. Eti mtu anakuambia scout kajiuzulu, kajiuzulu na nani? Kaachishwa kazi kwa sababu aliyekuja anafanya mwenyewe vitu vyote.
Aha.
Si umeelewa?
Mtu wa Simba aliyejiuzuru ni kwa sababu
Hakujiuzulu, kaachishwa kazi, kafeli.
kwa maana Pantev anakuja kufanya
Pantev anakuja kufanya kazi mwenyewe, yeye ndo atakayesajili, yeye ndo atakaye, each and everything is going to manage himself. Si umeelewa? Sasa mwana Simba unapata tabu na nini? Kipi hawa sichotuiga? Eh?
hii wa Tiger hii.
Hii wewe nakwambia huyu akiondoka huyu bwana Foili, akiondoka Foili tu, kocha atakayekuja utamsikia naye anaitwa manager.
Utasikia kuna meneja. Eh?
Si umeelewa?
Akiondoka huyu
Akiondoka huyu kocha atakayekuja utasikia anaitwa manager.
Tupo hapo wote kuja kurudisha hizi mic hapo. Hawa watu wa kuiga.
Wana manager tayari lakini GB.
Umeelewa? Kwani manager Simba hakuna? Sasa wewe jiulize kwenye benchi la ufundi wana kama meneja wangapi? Si Simba hatuna. Sina Patrick Loimamu, si meneja wa Simba. Yule ni meneja katika masuala ya vifaa vile nini nini na kuangalia matatizo ya wachezaji. Masuala ya kiufundi. Huyu ni meneja mkuu wa masuala ya kiufundi. Hebu elewa kiufundi. Kwa hiyo Patrick Loimamu unataka kuniambia mfano makocha walivyoondoka, wewe umemuona Patrick Loimamu amesimamia timu? Eh? Si umeelewa?
Huyu ni wa ufundi.
Huyu ni wa ufundi, huyu ni meneja mkuu wa ufundi.
Meneja mkuu, kwa maana kuna mameneja wengine, lakini huyu
Wapo, huyu ni mkuu. Kwa kuna vimeneja meneja vingi. Si umeelewa?
huu mfumo wa GB 68 ni kwamba mmeiga kutoka nje, kwa maana nchi.
Huu mfumo ni wa Ulaya.
Ninyi
Nimeshakwambia Arsenal wanatumia mfumo huo, Chelsea wanatumia mfumo huo, Barcelona wanatumia mfumo huo, Real Madrid wanatumia mfumo huo. Matimu makubwa yote sasa hivi hakuna mtu anaitwa kocha. Umeelewa?
na Simba mmeuleta mfumo.
Sisi tumeuleta mfumo hapa. Kwa sababu sisi tayari ni timu namba, hadi National Rally wanatumia mfumo wa manager. Makaizer Chiefs huko Maholando wale wote wale. Mpaka wale nani Mamelodi Sundowns. Wote wale wanatumia mfumo wa manager.
Nyinyi mnaishi mbele.
Sisi tunaishi na vitu vya miaka ya mbele, hatuishi na vitu vya nyuma. Yaani wewe umeng'ang'ania, yaani neno kocha tangu mwaka 61 nchi haijapata uhuru huko.
Kocha.
Kocha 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 kocha, sisi tumehama huko. Sasa wanatulazimisha tukae nao tu, sisi hatukai na nyie. Si timu namba 5 barani Afrika tunaishiji na nyinyi? Yaani nyie mwalimu wenu aitwe kocha na sisi mwalimu wetu eti timu namba 13 eti mwalimu wao anaitwa kocha. Na timu namba 5 eti mwalimu wetu aitwe kocha.
Tofauti hiyo.
Are you married?
Hebu weka sawa hilo kwamba timu
Timu namba 13 haipo kwenye kumi bora ya CAF eti mwalimu wao anaitwa kocha, head coach. Alafu na timu namba 5 eti mwalimu wetu naye aitwe head coach. Sisi tumehama. Sisi tunatumia manager sasa.
level zingine.
Level zingine, hii ni level tofauti. Huku ni kujitofautisha na wao. Hata kwenye Simba Day, tumeanzisha Simba Day. Si wameiga? Sasa inafanana Simba Day ya Simba na siku yao mwananchi zinafanana. Sisi tumezima taa na wao walizima taa, uzimaji wao wa taa na sisi unafanana. Sisi tumezima taa, tumeweka disco light, ngoma uwanjani pale kwenye pichi, pichi imegeuka kama ushawahi kwenda kuangalia sinema zile za kwenye maboti hayo. Yaani pichi ndio yaani ile pichi iligeuka kama sehemu ambayo madim light pale matata yanawaka, ni mara imeandikwa nguvu moja, mara ubaya ubwela, mara wao umeona walivyofanya wao vile kilitokea nini pale? Kiza totolo. Wakawa wanafikia fikia majini yao kuelekea kwenye dabi. Kwa hiyo sisi tuko tofauti na wao, kwa nini wajilazimishe kulingana na sisi? Ndio maana tunamwambia huyu bwana mdogo, dili kwanza na masuala ya familia, umri unaenda. Sio, umeelewa? Yaani umri unaenda, kwanza anatakiwa ajue jinsi gani ya kuishi na mwanamke, alafu ndo aje aongelee wanaume sasa.
Sasa GB 64 wengi wamezungumza kwamba kuna picha bila shaka umezishuhudia za kocha wenu, I mean manager wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wanasema hapa ni kama mmekosea.
Umefanyaje?
Zile picha umeziona kwamba
Picha za nini? Anafanyaje?
anavuta.
Sasa kwani kuvuta sigara hii ile ni starehe ya mtu shehe.
Ile ni
Umeelewa? Kina Aziz Ki, kina Pacome hakukutwa anakula mashisha na kina Baleke. Ile ni starehe ya mtu, unamzuiaje sasa? Yaani ina maana wewe basi tukachukue malaika au tuchukue mashehe na mapadu ndio wafundishe hizi timu. Sifa ya mtu mwenye talent kubwa. Umeelewa? Lazima awe mtu wa kumisbehave. Haya, Pacome sikaja kucheza mpira Tanzania. Vile viuno alivyokuwa anakatika na yule dada. Au umesahau ile clip nayo hapa? Kavaa kipensi na jezi ya Yanga, wanatambulisha jezi. Pacome hakuwa anakata viuno. Hakukata viuno. Kwa hiyo kaja hapa kukata viuno, Faruku yule. Wasitake tuongee mengi. Wasitake tuongee mengi. Kuna ujinga mwingi sana wanaofanya. Sisi tunafanya nini? Tunaufikia. Kuna mtu alioa, alafu kuna mwanaume mwenzie anamlilia. Yaani wewe mfano rafiki yako si Sanga huyu, wewe acha kulala wewe. Rafiki yako si Sanga. Wewe unaoa alafu Sanga anakuja kwenye harusi anapoa maiki, atoe neno lolote, Sanga aanze kulia. Hivi unamuelewa, utamuelewa huyu Sanga? Eh? Lakini mbona si hatuongei, tumenyamaza?
Ni nani huyo? Sawa, Jibi twende hapa.
Anajulikana, aloliliwa siku ya ndoa anajulikana.
Tuna GB 68 tunaelekea sasa kwenye michuano ya kimataifa na international break. Kocha ndio hivyo amekwisha kuwasili. I mean manager amekwisha kuwasili. Unamuona akiwavusha Simba hatua hii na kuelekea hatua inayofuata GB 68?
Alafu kwanza hiyo kauli ya kocha ikutoke, sasa tumeshahama.
Meneja
Sema meneja mkuu wa Simba Sports Club, managing director wa masuala ya ufundi wa Simba Sports Club, technician huyu.
mkuu. Technician mwamba huyo.
Mimi naiona Simba inasonga mbele. Sawa, naiona Simba inasonga nini? Inasonga mbele. Si umeelewa? Kwa nini inasonga mbele? Tayari kwanza Simba wenyewe huwa hawafeliki katika nini hatua kama hizi. Si umeelewa? Huwa mara nyingi hawafeli katika hatua kama hizi. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Wakubwa ukiona katolewa unajua kwa bahati mbaya. Si umeelewa eh? Lakini kutokana na mwalimu tuliokuwa naye ni mwalimu ambaye anaonyesha kabisa ana uwezo mkubwa wa kushambulia, ana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira na ana uwezo mkubwa wa kufanya nini? Wa kudefense. Yaani defensive mechanism yuko vizuri. Holding yuko vizuri na attacking yuko vizuri. Kwa mimi sina wasiwasi kabisa kwamba mwalimu anatupeleka nchi ya ahadi kule tunakotaka kwenye target yetu ya nusu finali.
Usingizini huogopi?
Nsingizini hatumdharau ila hatumuogopi. Usingizini ndo anatakiwa atuogope sisi. Si namba 5, yeye hajulikani. Wewe unamjua namba ngapi kwenye renki ya CAF? Kwa hiyo wao sasa hivi huko ndo wana make plan, how can we play with Simba Sports Club? Lakini sio Simba tuanze kuogopa wao, hapana. Sisi tutawasoma kimchezo na tutajua game plan ipi tuingie nayo. Hatudharau timu isipokuwa kiukubwa wale ndio wao sasa hivi wana hofu na Simba. Sio Simba kuwa na hofu na nini? Na Nsingizini.
Neno moja sasa kwa mashabiki wa Simba kuelekea katika msimu unaofuata wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia chini ya meneja mkuu Dimitar Pantev.
Mimi kama kawaida propaganda zao tuzizoee. Kwanza watu wa Simba nawaambia propaganda zao tuzizoee. Sawa, mwalimu yuko full package. Umeelewa bwana eh? Yuko full package. Hana shida. Na ni mwalimu wa mataji. Ameifundisha Victoria United ameipandisha daraja sasa katika ligi ya Kameruni na wakaenda wakachukua ubingwa moja kwa moja kama walivyofanya nani? Walivyofanya nani wale? Gaborone. Umeelewa bwana eh? Nao vile vile kawapa taji. Kwa hiyo ana mataji sawa mawili mpaka sasa hivi. Ni mwalimu ambaye anafundisha kwa nini? Kwa mafanikio. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, na wenyewe mmeona hapa jinsi gani alivyofanya nini, alivyotusumbua. Yuko vizuri. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, timu yetu itaenda nini, itaenda vizuri. Na masuala mengine ya propaganda zao tunatakiwa tuepukane nazo na tuachane nazo. Wewe ukiziona pita mbele, achana nazo. Wewe angalia uhalisia wa timu yako kwamba kwa nini huyu ameitwa na ni meneja. Tofauti ya ukocha na meneja ni ipi? Nimeshaitoa kwamba kocha ni mdogo kuliko nani meneja, meneja ni mkubwa kuliko nini kocha. Mtu akiitwa meneja maana yake ni zaidi ya kocha, kuna vitu vingi anavimanage. Kwa hiyo ndio maana Simba tukatumia tuamue tutumie neno hili, na kama ukiambiwa tu kwa sababu anaitwa meneja hajaitwa kocha, wewe muulize kati ya kocha na meneja nani mkubwa? Na kama mkubwa huyu elimu yake ndogo, basi Arsene Wenger naye elimu yake ndogo, Jose Mourinho elimu yake ndogo.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Jibi, tukiachana na propaganda ambayo kama ulivyosema, Simba ni timu kubwa nafasi ya 5 Afrika. Je, imetosha zaidi kwamba kumuona kocha mpya ambao amemsajili kwa mechi mbili ambazo wamecheza Gaborone away na nyumbani? Maana inatosha kabisa kwamba kumsajili katika timu ya Simba.
Kwanza Simba hawajamuona yule kocha eti kwa sababu ya mechi mbili.
Baada ya hapo ndo wakaamua wafuatilie.
Umeelewa? Hawajamuona kwa sababu ya mechi mbili. Sawa, zile mechi mbili ni kumexpose mwalimu, ni display. Hapo kutokea pale ndo unaanza kupekua CV yake nasemaje. Si umeelewa? Kwa hiyo sio kwamba ameonekana eti kwa sababu ya mechi mbili. Sisi hatuna taratibu hizo. Ndio maana hapo umetolewa CV zote tangu alipozaliwa, sawa eh? Mpaka timu alizopita mpaka anakuja kufikia Gaborone. Kila kitu kimewekwa hadharani. Nadhani jana nilizungumza. Huyu mtoto amezaliwa na Maria Pantev, Nicolev Pantev na baba yake Nicolev Pantev. Tarehe 26 Juni 1976, timu alizopitia mpaka India amepita. Umeelewa? Kafundisha timu ya Bulgaria inaitwa Futsal. Timu ya taifa ya under 17. Umeelewa? Ametoka hapo timu yake nyingine anaenda kufundisha. Kafundisha timu nyingi mpaka anakuja kufikia wapi? Anakuja kufikia timu ya Gaborone. Kwa hiyo ndio maana watu wamempekua. Kwa hiyo hatukumwangalia eti kwa sababu ya mechi mbili.